Awali ya yote ningependa kidogo tungefahamu historia ya huduma za meli na usafirishaji ndani ya maziwa makuu nchini. Hapo nyuma nchi yetu ilikuwa na meli ambazo zinafanya kazi katika maziwa makuu yote ya nchi. Nikisema maziwa makuu namaanisha ziwa Victoria, ziwa Nyasa na ziwa Tanganyika. Lakini kadri jinsi muda ulivyokuwa unakwenda, meli zote tulifikia mahali ambapo hatukuwa na meli hata moja ambayo iko majini kufanya kazi. Lakini kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna meli zinazofanya kazi katika maziwa yote haya imefanywa katika awamu hii ya sita. Mimi kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambayo makao yake makuu iko Mwanza, nafasi yetu sisi kama bodi ni kuweza kuhakikisha kwamba management, yani watendaji katika kampuni hii wanafikia malengo yote yaliyokusudiwa na Mheshimiwa Rais ya kuweza kuhakikisha kwamba huduma za usafirishaji majini zinakamilika. Fedha zilitengwa katika awamu hii ya sita kuhakikisha kwamba hizi meli zinakuwa imara na madhubuti, kidhi haja ya wananchi ya kuwasafirisha, lakini pia na kusafirisha bidhaa zao.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa jitihada kubwa alizozifanya katika kuhakikisha usafiri kwa njia ya maji katika maziwa makuu kwa kutumia taasisi yetu unaimarika. Katika kipindi cha miaka mitatu kama ambavyo mwenyekiti amesema, kuna maajabu makubwa sana yamefanyika. Yote haya kwa kweli niseme tu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili pongezi, anastahili pongezi kubwa sana kwa huu uwekezaji anaofanya, kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuhakikisha kwamba usafiri kwa njia ya maji unaimarika kwa kutumia taasisi yetu, Kampuni ya Huduma za Meli. Tunamwombea afya njema, tunamwombea maisha marefu.